And this is one of the things that was coming in my heart, that there are many others who are going to come. Not necessarily for a school. Others will come and they will talk about their hardwares. Wengine watakuja hapa wazungumza juu ya factory zao. And very soon utaona kuna watu wataanza kupata neema ya innovation. Watakuwa na factory zao. Na tutawaombea hapa kwa hii madhabahu. Amen. Because as they learn, tutakuwa tunawatoa kule wanasoma, tunawapeleka mahali pa kazi. Amen. So Pastor John, Pastor Ann, you're such a blessing. And thank you so much. You are going far. Sana, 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 sana. Praise team, si nihubiri tu dakika kidogo, maana nimeona mkija hapa nitakuwa sina dakika, si nimalize. Hiyo wimbo mtaimba Sunday nyingine, zote mbili. Niko na dakika 13 za kuhubiri. And Peter, thank you so much. Where have you disappeared to? Peter, thank you so much. That's really powerful. That's really powerful. I didn't know for a long time until now that Pastor John is a teacher. Nimesikia tu leo. Wonders will never. Amen. Pastor John is many things. Pastor John is many things. Yeah, Pastor John is my true son. Anyone who touches Pastor John touches me. Thank you, Pastor John. Even Mungu kukutumia kuleta Pastor Ann. Unajua kuna wadugu naombea sana wasilete bibi ambaye sio mzuri. Unajua Pastor John alikuwa amezungukwa. You know he was a youth chairman. Alikuwa amezungukwa na alikuwa anavaa suti iko na stripes kama ile ya Charles Jojo iko imeenda hivi chini, eh? And there were so many girls who wanted Pastor John. But I nikawaweka kando na maombi. So brothers, I pray a lot. So some of the, mahali maybe unafikia ndio kuna barabara, pastor amefunga. Na nitaendelea kufunga mpaka you get the right one. Because haina haja uoe alafu Sunday soaking unakuja ni kama umevimba macho, umefunga. I love Church of Restoration Mutuini. This is a place to be. Amen. Fungua pamoja nami kitabu cha sio Genesis, Daniel. Tunasoma tu kifupi dakika 13, muniongezee 5. Si ndio Mama Night? 5. Na 5 ni saa yangu. Wewe watu wa media. Nimeitisha maandiko sio saa. Daniel chapter number 2. Okay, please, before I forget, Mrs. Pastor Frank, come, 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 come. Kuja, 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 kuja. We ni wa sasa hizi dakika msihesabu. Huyu ni bibi ya mchungaji wetu. You are not expecting this. Mko wazima? Kabisa. Okay, siulizi kule hapa. Okay, let's have Mike atusalimie. Uko fiti? Utasalimie tu kidogo. Bibi ya Pastor Frank, so from Kamango atusalimie.
Praise God.
Name of Jesus, we thank you so much for your servant. We speak a blessing upon her life. A precious gift you have given us. More grace upon her life, even as she serves you and she does all that she does for you. Mrs. Frank, you are blessed, and the goodness of the Lord is upon your life. In Jesus' name. Amen. Si apigiwe makofi sana.
Amen. Amen. Okay. Najua kuna mtu anasema, "Ah, pastor, si ni mimi ungetupatia. Wewe, you are not Mrs. Pastor Frank." So, Daniel chapter 2 verse number 20, 21, hapo tu kidogo, alafu tusome maandiko. He said, "Praise the name of God forever and ever." Why? He has, Kijo, he has all wisdom and power. Haya, nasoma tena. He said, "Praise the name of God forever and ever." Praise the name of God forever and ever. Why? For he has all wisdom and power. All wisdom, all power belongs to him. All wisdom, all power. Ushike hiyo wisdom and power. Na kwa sababu ni yeye mwenye wisdom yote na power yote, ni yeye ana decide how to apply it. So kupitia wisdom, he decides where to apply power. Oh God, oh God. Tuipate, eh? Kupitia wisdom, he decides on where to apply power. Let's see where he applies power, courtesy of wisdom. He controlled the course of world events. Sasa hapo ni power na wisdom zinafanya ka. And then I love the second one. He removes kings and set up other kings. He removes kings and set up other kings. Akitumia wisdom and power. So God removes and God sets up. That's what I want to talk about. He removes, he sets up. Akitumia wisdom and power. Akitumia wisdom and power. Kwa hivyo kuna watu ana remove na kuna wengine ana set up. Biashara ya Mungu kubwa ni kuremove na kuset up. Na akifanya hivyo anatumia power yake, lakini hatumii power without wisdom. So application of wisdom inamsaidia kuwa right in what he does. God is never wrong and he will never be wrong because he applies wisdom in the application of power. And in that process, one of the things anafanyanga ni kuondoa watu kwa viti na kuweka wengine kwa viti. So, kile nataka kuzungumzia briefly, dakika kidogo zimebakia, ni ya kwamba Jehova akikuinua, Jehova akikuinua, usiwahi sahau umeinuliwa na Jehova. Usifikirie ni haki yako. Usifikirie ni nini? Ni bahati yako. By the way, thank you so much. Nimeona ndugu pale. Huyu ndugu amekuja kaniambia asubuhi, unaona kalamu? Hii kalamu, na nitarudi kwa mahubiri tu, usijali. Na hii dakika usihesabu, hii sio mahubiri. Huyu ndugu aliniambia, pastor, ule ako kwa kona, pastor, ile mahubiri unahubiri hapa inafanya kazi. Nikamuuliza namna gani? Akaniambia ati wiki hii ameenda kwa semina Naivasha, kwa hoteli inaitwa Sawera Lodge. Ati alikuwa anaangalia kitanda anashindwa kama ni yake.
Akaja na matunda ya Sawera, akaniambia, "Pastor, nimekuletea hii uwe ukisign check." Nikasema amen. Si abarikiwe huyo kijana. Kwa hivyo mahali utainuliwa, ukumbuke kukuja na nini? Ukuje na matunda ya kuonyesha na unaleta hapa. By the way, today I want to celebrate all fathers. Na bado sijaanza kuhubiri. Can all the fathers stand up now? All the fathers, all the fathers, all the fathers, all the fathers. Wow, we have many fathers today. Can we celebrate the fathers? Can we appreciate the fathers? Appreciate the fathers. Ah, wewe. Sikia. Even wale wameoa lakini watoto hawajafika, you are a father. Maybe ni vile ako boarding school. Simama, simama. Fathers, are you in the house? Can we celebrate our fathers? Let there be a celebration for the fathers. For the fathers. And we tell them, Happy Father's Day. Sikia. This is a day ambayo imewekwa globally, the third Sunday of June, to honor fathers. So see Wara Mutuini, we honor you. This is a day to celebrate the fathers. Fathers, we celebrate you. Tafadhali, wale ambao wote wameketi, ibada ikiisha na nyumbani, wacha tuwapatie hiyo honor leo. Nasikia mama anauliza hata kama hajafanya shopping, forget about shopping. Fathers, let me tell you, we honor you, we salute you. Tunajua ile kazi kubwa sana mnafanya. You work day in, day out. You wear yourself out. You risk your life for the sake of your families. I speak the blessing of God upon your life. Wengine ni mechanic, mnaenda chini ya magari. Na saa hiyo your wife bado tu ana enjoy maisha. Maybe anaona Tahidi High. Na saa hiyo uko chini ya gurudumu ya tractor. Men, we celebrate you. I say, men, we celebrate you. Men, we celebrate you. May the Lord be with you. May the Lord care for you. May the Lord protect you. May the grace of God be upon your life. May you succeed in everything that you do. May the Lord supply wisdom upon your life. May you excel in everything that you do. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Nimeona Karo amepokea hiyo baraka ya wazee, ni sawa tu. Nimeona Mrs. Eric amepokea baraka ya wazee, it's okay. It's okay. Mnaweza kuwaambukizia. Sawa sawa. Asanteni. See, we celebrate our men. You can take a seat. Kwa hivyo mzee leo apikiwe chakula na ive vizuri. Ive vizuri na awe celebrated nyumbani. Amen. Na kama kunawezekana apelekwe outing. Lakini sio outing kama nyingine nilisikia na my wife, okay, sio okay. Kai, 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 kai. What did I just say? No, we were with my wife when we were getting the story. Okay? Now the story ilikuwa ati the lady ameambia mzee, "Let me take you out." Si mzee akafurahi. Wakaenda outing. Lakini wakati bill ilikuja ikasukumiwa mzee. Hapana, bill ni yako. Si ndio? Outing pamoja na bill. The Mother's Day kija unikumbushe, I'll celebrate you ladies, yeah? Unikumbushe Mother's Day. Kuna Children Day. See, wisdom, power, anaondoa, anawe.
Kupitia wisdom na power, anaondoa, anaweka. So tusome tu andiko lingine tu fupi hapo, liko hapo, then I finish. Kitabu cha Esther chapter 1 verse number 7. Tusome tu hapo kwa haraka sana. Kuna dada pale ambaye alikuwa anaitwa Vashti. Alikuwa anaitwa Vashti. Drinks were served in gold goblets, wewe, of many designs. And there was an abundance of royal wine reflecting the king's generosity. Ule ni mfalme wa Ahas, whatever, whatever. Haya, next verse. By edict of the king, no limits were placed on the drinking, for the king had instructed all his palace officials to serve each man as much as he wanted. At the same time, Queen Vashti gave a banquet for the women in the royal palace of King Tatata. Next verse. Tuko na walimu leo wanaweza kutusaidia. On the seventh day of the feast, when King Artaxerxes or whatever was in high spirit because of the wine, he told the seven eunuchs who attended him, Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethar, majina mazito hapa. Haya, next verse. Hao seven eunuchs wakaambiwa walete huyu dada ambaye alikuwa anaitwa Queen Vashti to him, na akuja akiwa amevaa the royal crown on her head. Mfalme wanted the nobles and all the men, other men to gaze on her beauty, for she was very. Ukiona Bible inasema very beautiful, huyu mama alikuwa beautiful, very beautiful. Mfalme akasema, akaambia the eunuchs, seven of them, katika hii sherehe ambayo tuko nayo, kitu moja sijafanya na nataka kufanya, nataka mu appreciate the beauty of the queen. Kwa hivyo queen akuje. Queen is a status. Queenship is a status. Queen ni ofisi. Kwa sababu ya kuolewa na mfalme unakuwa queen. Ha? Queen kwa Kiswahili ni nini? Malkia. Sio kitu mtu anazaliwa nayo, ni kitu mtu anafanyika. Kwa hivyo huyu mama alifanyika kuwa queen, na kukawa na hii sherehe ya yeye kuonyeshanwa kama queen, na akiwa amevaa mpaka crown ya queen, ya malkia. Lakini Bible inasema verse number 12, tusome 12 ya mwisho. But when they conveyed the king's order, it was an order, to Queen Vashti, she refused to come. This made the king furious and he burned with anger. Hatuna time ya kuendelea pale chini, lakini hii story tunaijua sana. Unaposoma story ya Esther, unakuja kuona wakati ilisemekana ya kwamba appear before the king. You know there was a time ilisemekana aende appear before the king ili afanye appeal on behalf of the Jews. You remember that story? Yeye ule dada alisema ili ni appear before the king, lazima the entire nation, the Jewish nation, waombe na kufunga 3 days. Na hata yeye akiwa queen ilibidi afunge 3 days. Are we together? Maana mtu hakuwa tu anatokea mbele ya mfalme. Ebu angalia huyu mama anaitwa mbele ya mfalme bila maombi, Bila kufunga, bila vitu, ni kuja tu, halipii gharama, lakini analeta madharau. Kile ambacho kinalipiwa gharama na wengine kutokea mbele ya mfalme, yeye hajalipia, Baba Tom, lakini anaonyesha madharau. Kwa sababu ya hiyo madharau, Bible inasema ya kwamba ili iwe funzo kwa huyu na wengine wote, huyu mama alipoteza space ya kuwa queen. So Mungu hutumia power na wisdom kuondoa watu na kuinua watu. Unapoinuliwa, heshimu ofisi. Unapoinuliwa, wacha madharau. Unapoinuka na kupata gari, usione ni kama siwara motoini iko chini. Hiyo ni madharau. Ukinunua suti, usione kama tuko chini. Mahali mtu anainuliwa, anabaki hapo. Be a blessing mahali umeinuka. So God in his wisdom, he will pull people down when they don't acknowledge his help. And that's why today, Pastor John, I thank God for you and Pastor Ann for what you have just done. Are we flowing? Are we together? Are we flowing? Never be too busy for God. Make yourself available for this God. Jehovah anatumia wisdom and power kuondoa watu. Ninaomba ya kwamba usiondolewe na nisiondolewe. Hii kazi Baba amenipatia ya kuwa pastor, sio kwamba I'm the best pastor. No. The moment naonyesha madharau, Esther will come in and Esther will be better than Vashti. Every space Mungu anakupatia ya kutumika, hiyo ni heshima kubwa. Usionyeshe madharau. Hii tabia ya kutisha watu na kuambia unajua naweza goma, we goma, utalia rais, Esther is better than you. Situbarikiwe. Mimi nimemaliza mahubiri. Mahali Mungu amekuweka, heshimu, ongea vizuri, kaa na nidhamu, onyesha heshima, and God will promote you from that place. Usiwe na madharau katika promotion za Mungu. Mimi nimemaliza. Amen. Na kalamu yangu ya check. Amen. Nataka kuuliza wale ambao ni tithers, if you brought a tithe with you, kindly be upstanding before I make a final prayer. If you brought a tithe with you, please be upstanding. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Victor Kofiti, fanye tu hivi. You're good? Good to see you. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana kwa hawa wapendwa. Wametangaza waziwazi publicly ya kwamba kuna baraka umeleta maishani mwao, na wamesimama na neno lako, na wameleta fungu la kumi kwa nyumba yako. Baba wa rehema, tunapokea kile kipawa tunapotangaza baraka juu ya maisha yao. Watende mema kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba, nimeamini. Amen. Feel free that you can walk forward and drop your tithe. Wale wanafanya physical, the digital guys, just do it on phone. Good to see you, Mary Njau. God bless you so much. God bless you. Amen. Nataka tusimame. I want to pray. I want to pray. Amen. Na tusitoke tafadhali. Maombi ni mafupi sana. Utulie tu mahali uliko, nataka kuomba. Amen. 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 Shaka poseka talabo. Roko poseka. Father, we bless your name. Mungu ametangaza na kusema ya kwamba hii sio kitu ya 50-50. Hapana. We are in a continuous journey ya kuinuliwa na Mungu, tumefuata ile barabara inaitwa the way of the righteous, ambayo inakuwa brighter and brighter. Esther alikuwa an orphan, na pia Esther alikuwa captive, lakini kwa sababu alikuwa righteous, akafuata ile barabara ya the righteous, barabara yake iliturn out kuwa brighter and brighter. Na hivi kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kumuinua, ilibidi wengine waondolewe ili yeye akainuliwe. Ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba hakuna mmoja kati yetu ambaye ataondolewa ili mwingine ainuliwe, lakini kuna wengi wataondolewa kwa barabara ili ukachukue nafasi yako, nafasi yako ya huduma, nafasi yako ya biashara, nafasi yako ya uongozi, nafasi yako ya kuonyeshwa heshima, nafasi ya kuonyeshwa neema katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kabisa siku ya leo ya kwamba sisi wote tutakuwa watu ambao wanakiri ya kwamba katika wisdom yako na katika power yako umetuinua. Kusiwe na yoyote in our midst ambaye amenyemelewa na roho wa kiburi. Kile ambacho unapinga, kuwe na kunyenyekea katika utajiri wetu, kunyenyekea katika kuongezeka kwa neema na mafuta Baba ya huduma, tutembee katika kunyenyekea, katika hali ya influence ambayo tunabeba, tusaidie kupitia barabara ya kunyenyekea, ili katika ile wisdom yako na power ukazidi na kuwainua watoto wako mahala pa kazi, wainuliwe. Hata wale wanaona ni kana kwamba milango imefungika, katika ile hekima yako na power yako, wacha milango ifunguke in the name of Jesus. Milango ikafungukia watu wako, kwa sababu wewe ni Jehova. Heshima kubwa ambayo Mungu anatuonyesha ni katika upendo wake, na sisi wote ni beneficiaries wa upendo wake. Na kupitia upendo wake akamtuma mwana wake wa pekee Kristo aje afe msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Na siku ya leo ni siku yako ya kupeana moyo wako na maisha yako kwa Kristo. Yawezekana uko hapa na unasema, mchungaji, mimi bado sijaokoka. Level ya kwanza ya kuinuliwa ni kujuana na Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Nataka kukupatia fursa hii mahala ulipo ukaweza kuinua mkono wako juu. Yule ambaye anasema, Pastor, ningetaka kuokoka, ningetaka kumfuata Kristo, ningetaka kutubu dhambi zangu, ningetamani nikaoshwe na damu ya Kristo. Hilo ndilo ombi lako. Inua mkono wako juu, tutaomba na wewe tunapomalizia ibada. Usione haya, inua mkono wako juu. Haujaokoka, unasema, Pastor, I want to give my life to Jesus. Lift up your hand up in the air and we shall pray together. Father, we give you praise. Father, we give you honor. We give you glory, for you are God. Baba wa mbinguni, ninawabariki hawa wapendwa wanapoanza wiki hii, wiki ambayo imejawa na shughuli, utawalinda. Baba, tunaomba ya kwamba katika biashara zao zote utawaonyesha rehema zako, utawaonyesha kibali chako, na pia utawapatia faida ya wiki hii. Tunaomba ya kwamba kusiwe na yeyote ambaye atamalizia wiki hii na kilio. Lord, vile umetangaza na kusema unatuinua, wacha Jumapili tunapounganika hapa, kila mmoja awe na ushuhuda ya kwamba ameinuliwa na Jehova. Baba, ni asante kwa sababu Jumapili kila mtu atakuwa na matunda ya kuonyesha kile ambacho mmefanyia. May the Lord bless you. May the Lord be with you.
May the Lord care for you. May his face shine upon you. May you be the head and not the tail. May the goodness of God cover you. May you enjoy a 24-hour cover from Jehovah. May angels stand round about your life. Enjoy the safety of God. May God direct your mind in every decision that you make. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante. Tukiwa tumesimama jinsi ile, usiwe na haraka ya kutoka, bado ibada haijaisha mpaka tuseme mtoke. Wale ambao wamekuwa ni wageni wetu and you're not from Royal Davina, utabaki hapa. Kama wewe ni mgeni wetu and you're not part of Royal Davina, please remain here. We would love to say hi to you. Wageni pia wetu wa Royal Davina, ibada ikiisha msiondoke, mketi tu hapo mliko. You can say hi to a few people, but just remain where you are. Wazee, Baba Fei, kuna fellowship. Father's Day, there's a fellowship. Na itakuwa Young Warriors. Wamama hapa, si ni hapa? Wamama kuna fellowship, eh? Mtakuwa hapa, eh? Hawa wa Royal Davina na wageni tutawatoa. It's just an assembly point. We want to have them. And then youth watakuwa Teens Church. And then what is the other thing that I'm just forgetting? Oh, Mark. Mark, are you here? Mark is here. Mark, come quickly, quickly, quickly. Umejificha kwa kona sana. By the way, Saturday tuko na harusi. Tumesema hivyo? Tutakuwa na harusi hapa Saturday. Najua mtu anauliza harusi ni ya nani? We kuja. We fanya nini? We kuja kwa harusi. Na ni mimi nitaunganisha. Ni mimi nitaunganisha hiyo harusi. Saturday, kwaya, wimbo ya kwaya mlete. Kuja tu hapa, poem mlete. Praise team. And then Sunday tafadhali tupatane Githunguri. I really want all of you in Githunguri. Please. Please, I really want you in Githunguri. This young man anaitwa Mark. Mark anapanga kufanya harusi na ako na kamati leo. I want to make a special, special appeal. Tupatane kwa kamati leo. Mimi sitakuja lakini mimi niko. Ni shughuli tu za uchungaji. Let's support this young man. Ni sawa? What is happening there? Ni salamu. Okay. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you so much. Yeah. Go ahead. Go ahead. Go ahead. We are free now. We are free. We are free. We are free. And I'm really happy to see all of you. God bless you, Royal Davina family. And najua tuta connect. Thank you so much. Mbaki tu mahali mliko. Wewe umekuwa ni mgeni wetu. Come and sit here. We would love to say hi. Pastor John, Pastor Ann, thank you so much for the amazing work you have done. God bless you. Imefungua a new chapter for the church. Many other companies will be brought on the altar. Amen. Nimemaliza. Iko sawa?